Ziwa Victoria ambalo ni tegemezi sana kwa wakazi wa mkoa wa Geita kutokana na wilaya zake kutegemea sekta ya uvuvi katika kuinua kipato cha wananchi na halmashauri. Samaki wengi wanavuliwa chini ya inchi 50 na wanauzwa katika masoko mbalimbali, na sasa msako utakuwa unafanywa kuanzia mialoni. Mkuu wa wilaya ya Chato Shabani Ntarambe anafika katika soko kuu la Chato na kutoa elimu ili zoezi likianza wafanya biashara wasilalamike.
Kidogo amezidi yule. Kwa hiyo kuanzia waliozidi ndio tunavua. Na tunaenda kuambia wavuvi akikamata kama hawa awarudishi. Ingawa bahati mbaya wanakuwa wameshawaua. Kwa hiyo tunataka sheria ifanye kazi.
Watendaji wa kata, vijiji, wenye viti wa vitongoji nao wamepewa dhamana kukamata wanaouza samaki wadogo.
Kwenye kata zingine, kwa niaba ya tarafa tunawasiliana na watendaji wengine wa kata na vijiji kwa ajili ya misako ya barabarani, kwenye magari.
Nyavu haramu zimekamatwa na wananchi ndio wamesaidia kufanikisha hili. Na ukiangalia operation zilizokuwa zikifanywa hazizai matunda na ile gharimu zaidi ya milioni 6 kwa operesheni moja kutekelezwa.
Tumezuia gharama za operation. Ukifanya kampeni na operation watu wanatoa siri kwenye ngazi ya BMU, kwenye ngazi ya utendaji.
Timba, makokolo, katuli na nyavu ndogo ndio zinatumika sana katika uvuvi haramu. Wananchi wameomba sasa zana hizo zidhibitiwe kule zinapotoka.
Maana kama kwenye maduka kwa mitego hizi hazimo, hizi samaki zinakuwa hazipo. Kwa hiyo viwanda vile vikifungiwa vikatiliwa mkazo, hizi mitego hazitafanyaje? Hazitaonekana huko.
Kama leo walivyotoa elimu hivi, kwa mtu ambaye amepata elimu ni mchache, lakini wengine hawajapata elimu kama hii. Kwa hiyo inapotolewa elimu, mtu anaenda kufanya kitu ambacho anakuwa amekifahamu.
Kusaini mkataba huu ni kipimo cha utendaji wa kazi kwa mtumishi, na wametakiwa kutambua kuwa Ziwa Victoria ndiyo mapato ya halmashauri na ndiyo maisha ya wakazi wa Chato. Nyavu haramu zinateketezwa. Atakayekutwa nazo sasa, sheria ya uvuvi namba 22 ya mwaka 2003, adhabu kwa atakayekamatwa na samaki wachanga ni faini kati ya 200,000 hadi 3.
Sogeeni hapa tuwapongeze polisi wachache waaminifu viongozi.
Akirudia tena kosa hilo atapata adhabu mara mbili ya hiyo na kifungo kisichozidi miaka 2.
Wakati wa nyuma mapato yalikuwa mazuri sana kipindi cha nyuma, na nafikiri labda kwa sababu na samaki zilikuwa zinapatikana, ingawaje zilikuwa zinapatikana zingine changa changa, lakini baada ya kukamata kufanya doria mapato yameshuka kidogo, kwa sababu baadhi ya wavuvi wengine hawajiamini, wanakimbia wanaenda wilaya zingine.
Swala la uvuvi haramu imekuwa ni changamoto ya muda mrefu, ingawa watendaji wanajitahidi kwa namna moja ama nyingine, kama si kumaliza basi walau kupunguza. Ukiangalia katika halmashauri ya wilaya Chato inategemea mapato katika sekta hii ya uvuvi, ambapo kwa mwaka inakusanya zaidi ya milioni 300.